Karibu kwenye tafsiri ya maneno ya Biblia Season 1. Neno la kwanza tunaliangalia nini maana Masadukayo. Masadukayo ni madhehebu ya dini maarufu ya Kiyahudi ambayo washirika wake walikuwa ni watu maarufu, matajiri na makuhani ambao wao walijitenga. Walikuwa ni watu ambao wana mamlaka kubwa katika jamii na utendaji kazi wa hekalu. Masadukayo walikataa mapokeo mengi yaliyopitishwa kwa mikono ambayo Mafarisayo waliyafuata kama Torati. Dhehebu la Kisadukayo lilipingana sana na dhehebu la Kifarisayo. Pia dhehebu la Kisadukayo lenyewe walikuamini kwa habari ya ufufuo, wala kuwepo kwa malaika, wala kuwepo kwa kihama. Dhehebu la Masadukayo lilimpinga sana Bwana Yesu. Twende tukawaangalie Mafarisayo. Mafarisayo ni dhehebu maarufu la dini ya Kiyahudi katika karne ya kwanza. Mafarisayo hawakuwa na uwezo wa kikuhani, lakini walifuata sana mambo ya sheria, yani mambo ya Torati. Hata hivyo, mambo madogo madogo ya sheria wao waliyakweza kuwa makubwa. Pia waliyakweza mambo yaliyopitishwa kwa mdomo na kuyafanya kuwa sheria. Kitabu cha Mathayo 23 na mstari wa 23. Dhehebu la Mafarisayo walipinga sana uvutano wa utamaduni wa Kigiriki. Wao walikuwa wasomi wa sheria na mapokeo, walikuwa na mamlaka kubwa juu ya watu. Kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 2 hadi ule wa 6. Baadhi yao walikuwa ni washiriki wa Sanhedrin. Kwa kawaida walimpinga sana Yesu, hasa katika Sabato, mapokeo, na kwa sababu Bwana Yesu alishiriki pamoja na watenda dhambi, lakini pia alishiriki pamoja na wakusanya kodi. Baadhi yao Mafarisayo baadaye walikuja kuwa Wakristo na ndio waliomweka ndani Sauli wa Tarso. Twende tukaangalie nini maana neno nira. Nira ni kipande cha mti kilichowekwa juu ya mabega ya mtu na kuning'inizwa mzigo kila upande. Nira pia ni kamba iliyowekwa juu ya wanyama wawili waliokuwa wakivuta mizigo, kwa mfano ng'ombe, farasi na wanyama wengine. Kwa mfano nira ni ile kamba iliyofungwa shingoni mwa ng'ombe ili kuweza kulima. Mara nyingi nira walitumia watumwa ili kuweza kubeba mizigo, au ile hali ya kujitiisha kwa mtu mwingine, yeye kuwa kiongozi wako na kufanyia maamuzi. Na ndio maana Bwana Yesu alikuja kutuondoa kwenye nira za kufungwa kwenye vifungo vya shetani, ambapo shetani anatesa maisha ya watu mpaka leo, ambapo shetani anatesa ufahamu wa watu mpaka leo. Unajikuta unaongozwa, huna uwezo wa kujiongoza mwenyewe, maamuzi hufanyi mwenyewe, unafanyiwa na watu wengine katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu alikuja kutuondoa kwenye nira za kipepo, kutuondoa kwenye nira za kiukoo, kutuondoa kwenye nira za mizimu na kutuweka katika nira yake, yani katika uongozi wa kimungu. Huenda umefungwa nira na roho za majini, ambapo wakati wa usiku unajikuta kama kuna vitu unaongozwa ambavyo hutaki kuvifanya, lakini kuna roho za majini zimekufunga. Huenda umefungwa nira na roho za kiukoo, kila ukitaka upige hatua roho za kiukoo zinakuita, zinasema hapana, huwezi kufanyikiwa kwa sababu ukoo wetu una utaratibu huu. Huenda umefungwa nira na roho za kiuganga, uliingia maagano, kila ukitaka upige hatua unajikuta haiwezekani, kwa sababu ile kamba ambayo imefungwa na wewe katika ulimwengu wa roho ndio nira yako inakufungia, inakukatalia kwenda mbele. Lakini Bwana Yesu alikuja ili kutuondoa kwenye nira za ukandamizaji wa kipepo, za ukandamizaji wa uganga, za ukandamizaji wa mizimu. Bwana Yesu alikuja ili kutuokoa kwenye hizo nira, nira za kiukoo, nira za kiuganga, nira za kimapokeo, ili atuweke huru, tuwe huru kweli kweli katika Kristo. Asante kwa kunifuatilia. Naitwa mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Ulikuwa pamoja na mimi katika tafsiri ya Biblia season 1. Sasa tutaelekea kwenye season 2 ambako tutaangalia maneno haya. Nini maana ya Mungu? Nini maana ya maserafi na makerubi? Nini maana ya amina? Nini maana ya paradiso? Ikiwa umebarikiwa na unatamani kutumia season 2 na mahubiri mengine ambayo huwa nayatoa, basi nitafute kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia ikiwa unatamani nikufanyie maombi au unahitaji umrudie Bwana Yesu akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pia unaweza kanitafuta kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.